Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia Ijumaa hii imeandaa maombi maalum ya shukrani ambapo askofu mkuu wa kanisa Katoliki Henry Juma Odonya amewataka viongozi kuwajibikia majukumu yao na kuinua viwango vya maisha vya wakazi eneo hilo. Ni kama anavyotupasha Mike Musikoyo.
Sherehe hiyo iliyowaleta pamoja viongozi mbalimbali wa kidini, bunge la kaunti ya Trans Nzoia, serikali ya kaunti na wakazi iliandaliwa katika uga wa maonyesho ya kilimo ya Kitale. Askofu wa kanisa Katoliki Henry Odonya na mwenzake wa kanisa la IVC mjini Eldoret Joseph Likavo wakiwataka viongozi kuwa waaminifu katika utendakazi wao.
Be honest, be diligent, be sincere. Put the people whom you are serving in your heart and in your mind. Ndio sababu tumefika hapa kumshukuru Mungu, na tunaomba huyu Mungu abariki viongozi wetu, awalinde, awaongoze na kuwajalia hekima ili wazidi kuongoza taifa la Mungu. Nasi pia kama taifa la Mungu tuwashike mkono ili kufanya shughuli za kazi yao ziwe rahisi.
Kulingana na maneno ya Yesu Mwokozi wetu, shukrani zetu lazima zitoke ndani ya mioyo yetu, deep in our hearts. Ikiwa tu ni surface, itakuwa haipendezi Mungu.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alitumia fursa hiyo kuomba Mwenyezi Mungu kuwasaidia wakazi wa Trans Nzoia na eneo la magharibi kujiondoa kutoka kwa minyororo ya umaskini ambaye imechangiwa na viongozi wenye ubinafsi kwa miaka mingi.
Pia tunaomba Mwenyezi Mungu atuondoe kwenye minyororo, minyororo ya uongozi mbaya, minyororo ya umaskini, minyororo ya mapendeleo. Na ndiposi kama Trans Nzoia tumesema haya maovu yote, tumesemaje? Tumesema TAWE, si ndio? Na hii ujumbe wa TAWE tunaomba Mwenyezi Mungu na hawa wachungaji pia watuombee kwamba hii mbegu ya ukataa maneno mabaya itoke hii Trans Nzoia, iende Bungoma, iende Vihiga, iende Busia.
Kauli ya gavana Natembeya ilitiliwa mkazo na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati, ambaye amemtaka gavana Natembeya kuendeleza siasa za vuguvugu la TAWE, akiahidi kushirikiana naye pamoja na viongozi wengine kuzuru pembe zote za eneo la magharibi kueneza ujumbe huo.
This country needs watu kama George Natembeya who are brave, who can offer leadership na wasaidie watu wetu hapa Trans Nzoia na hapa Bungoma. Governor, I want to say thank you. Na usiogope vitu zenye uko nazungumza saizi hapa Trans Nzoia zimeshika moto hapa hata Bungoma huko, and continue talking because we are going to support you. Na mimi juzi tumekuwa na mkutano na mheshimiwa governor huko Nairobi na viongozi wengine, na tumesema tumekubaliana tutaanza kutembea pamoja na yeye. Na mimi nimekuja hapa kuhakikishia
Viongozi hao wamesisitiza kuwa baadhi ya viongozi wakuu serikalini kutoka eneo la magharibi wamefeli hata kufanikisha miradi ya maendeleo katika maeneo yao na kuwa hawapaswi kupewa fursa ya kuendelea kuwatumia wakazi kujiendeleza pasipo na kujali matatizo yanayowakumba.
Kwa sababu Mudavadi yako kwa serikali, kwa sababu Wetangula wako kwa serikali. Ukienda kule Bungoma hakuna hata choo moja ambayo Wetangula amejenga kwa miaka 30 tangu akuwe kwa serikali. Nimekuwa Vihiga kule juzi, hata barabara kwenda kwa Mudavadi ni barabara ya matope kwa miaka 40 ambayo amekuwa kwa serikali. Lakini kule juu wanasema Waluhya wako ndani ya serikali. Mambo mingi yanatupita kwa sababu watu wawili wamesimama pale. Ni heri watoke pale, tukae kama watoto wa yatima, tukijua kwamba hakuna mtu kule mbele, mambo yetu pia yaangaliwe.
Trans Nzoia nende Bungoma eli mulongo nende mukhwana. Mwambulile none nywenywe Natembeya nga khakenda Trans Nzoia ino mwalayo esike chakende Bungoma mala kende nabola kama khwanika khabola bandu ba Trans Nzoia bano.
Mike Musikoyo, West TV kutoka wadi ya Hospital, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.